Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana na Kapul Mate. Bwana, akiwa na msanii ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani, na si mwingine ni Mwamba huyu hapa. Tunataka tusikie majina yake mwenyewe aweze kujitambulisha. Mambo vipi?
Asafi tu.
Kwa majina?
Naitwa Simon Kiki.
Niko na Simon Keke, sio Salim Kikeke, ni Simon Keke. Habari yako?
Asafi tu.
Mzima?
Mishi kabisa uko poa.
Habari ya safari?
Poa tu.
Tunakuona kwa location leo.
Nipo location kabisa hapa, nakuja kufanya location hapa ngoma yangu.
Ngoma hii kwa nini ulimshirikisha Follow?
Nimeona nikimshirikisha brother hapa anafanya vizuri. Sasa nikaona kwenye ngoma ngoja nimuite nifanyie vizuri.
Ni ngoma ya ngapi wewe kufanya?
Mimi ana ngoma nyingi ila ni kwa account yangu ni ngoma ya pili mimi kufanya hii.
Ni kipi ambacho kilisababisha mpaka ukaona timu chukue yeye, na kati kuna wasanii wengi hapa nyumbani kina P-Boy, kina Nyagoman?
Ya, mimi nimeona kwenye kazi nyingi hapa kwa sasa hivi anafanya vizuri, so nikaona isiwe punda hapa nimchukue hapa nifanyie kazi hapa.
Kweli unamwamini?
Anamwamini ndio maana nimemchukua.
Acha basi tumsikie kidogo kwanza mwenyewe.
Yeah.
Bwana, toka 2023 tulikuwa na Bugatti alipotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akaingia Tanzania. Tulipigana naye story kwenye runinga zetu, kwenye mtandao wetu Imara Sadi TV. Mpaka leo hii hapa tunakuja kumdaka, ipo location na bwana huyu hapa imemshirikisha bwana Naelo Simoni, maogoto yako mengi sana. Mambo vipi?
Sana kiongozi.
Bwana za miaka.
Miaka ipo fresh mpaka sasa hivi yente yente.
Bwana, umefanya kazi nyingi sana nzuri ambazo zimekimbiza hapa, lakini ufuska na udaku tuja kuona kwenye vile vitu vyao vile. Tokana na nini hiyo?
Mimi ni msanii wa Kongo bro. Kwa hiyo hapa nakuja kufanya kwa sababu ni hivyo. Mimi ni msanii wa Kongo, natoka vipengele vya Kongo huko, sio hapa sana.
Huku
Huku sio sana brother. Hapa kuna vitu vya mchongo.
bwana, tupo location, ngoma ya kijana hii. Hebu tuambie ni milioni ngapi alikupatia mpaka ukaingia kwenye ngoma yake, kwa sababu watu wengi wanatamani kufanya kazi na wewe lakini wanakuwa na hawana nafasi kama na hizo.
Sasa imagine mimi nikipewa jelo niseme mtandaoni, nikipewa buku niseme mtandaoni, brother mimi sio msanii hivyo, kwa ni vigumu sana kusema. Dogo kafanya fiadi ufike mimi follow nifike hapa location nije ni shoot, ujue dogo kafikiria na kafanya vikubwa, ndio maana nimefika. Yaani asingefanya vikubwa labda asingefika. Imagine hadi mimi nifike ujue nimeridhika kwa vitu baadhi.
Watu wanakuwa wanatoa comment sana, wanasema kuwa tunatamani kukuona, tunatamani ukifanya show hapa nyumbani tunakuona, lakini show nyingi sana unakuwa unafanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inatokana na nini kitu kama hicho?
Ya, nadhani mimi kwa mazingira ya hapa sijawahi kutengenezaga show na show nyingi za hapo sipendagi kuingia kwa sababu vitu vya hapa bro ni hivyo tu, ni nyumbani kweli, lakini havipo kwa halali sana. Ingekuwa vipo halali ningekuwa nafanya, lakini kwa sababu havipo halali siwezi nikafanya sana. Yeah.
Bana, tunakuona location uko na kijana wewe. Ni kitu gani ambacho uliona kijana alifanya kikakuvutia zaidi sana kwenye location hii hapa?
Nadhani kabla mimi sijaingia naye shooting au audio au kwenye studio nilichukua YouTube yake, nimeomba link ya YouTube, nikacheki kazi yake ya kwanza ambayo nilikuta kuna kazi moja, ingawa ndio hivyo ilitembea taratibu, lakini nilikuta dogo kafanya fema. Imagine mtu mmoja imba dakika 3 bro. So kitu cha kawaida.
Yaani kile kitu kikubwa ambacho ulimwamini kwanza hiyo.
Ya, nikasema dogo dakika 3 amepita hapo, amepita vizuri, nikasema dogo anaweza kutungia studio. Kwa sababu hata pia studio yani beat kachonga mwenyewe, mimi nilikuja tu kuweka verse, nikasema dogo yumo.
Yuko vizuri.
Dogo yumo.
Sio msumbufu.
Sio msumbufu. Dogo tuseme yani nimefika nikakuta nachonga beat, nikamwambia dogo anza, akaanza. Akapita verse kabisa mpaka kitukio kapita. Nikasema dogo yumo.
Yaani sio wale wadogo ambao wanakushirikisha afu baadaye anataka wewe uchome beat, anataka wewe uanze verse, uandike afu msaidie blaze, nimeishiwa hapa.
Mimi niandike kila kitu. Ai, dogo hayupo hivyo, dogo yupo tofauti. Yupo tofauti.
Vipi utofauti gani ambao umeona dogo hapa na wadogo wengine wanazingatia sana makundi yale wanakataa kujitoa kwenye makundi?
Dogo anayemshika akimshika vizuri atatusua. Tuseme wanaoshika watu ndio waga wanaachia watu. Yaani anayemshika akimshika vizuri dogo atatusua, kwa sababu imagine hii moja niliyofanya nayo. Mimi ndo nimeshika challenge zake za TikTok. Kwa mimi ndo nimepost TikTok challenge. Kwa sababu imepokelewa vizuri TikTok kwangu na imani mimi nikikishika pia nikisambaze kama linki, kama video. Kwa sababu akiposti kwa mimi ratiba kujua kazi itaenda mbali. Kwa sababu ndo najua nimefanya kitu gani kwenye, yani verse yangu imefanya nini.
Oh, acha tumsikilize dogo mwenyewe hapa. Bana, umesifiwa mpaka basi. Najua umevimba.
Hamna kawaida tu bro.
Mwanao kuimba unaweza.
Anaweza kabisa.
Sasa bana, wanataka tu wasikie kidogo tu, sio kwenye nyimbo hii, nyimbo ambayo ilisababisha mpaka akakubali, nyimbo fulani hivi ya kwanza kwanza, mazile kwanza za mwanzo, zinataka wasikie kidogo tu waweze kujua kweli hapa kuna kipaji, na wale ambao wana moyo wa kusupport kufanya kazi wafanye kazi na wewe.
Ya, ni wewe tu.
Chana basi kidogo.
Umwakae nishaongea na Godi anisikilize kilio changu nami nipate, na sitochoka mana nazidi pambana, ntajituma sana sana.
Oh.
Bana, asante, asante, asante. Neno moja kwa Follow kwa kukubalia kufanya naye collab na kufanya kazi kubwa kama na hii ambayo umefanya leo.
Shukrani sana kwake kwa sababu ni brother ambaye yuko simple sana. Yaani mimi kwanza ngoma hii ikitembea vizuri kabisa na tarajia hata ngoma pili mimi napiga naye kwa sababu ni mshua sana brother, anaelewa kazi.
Sio msumbufu location.
So msumbufu brother ni mzuri. Yaani kuna wasanii ambao imagine unafanya naye kazi afu unakuta anakuforce kwenye vitu fulani, unakuta unamwambia brother tufanye hichi, anakuambia mdogo wangu mimi siwezi fanya hicho bana. Mimi nakuja hapo na shoot na naondoka. Lakini ila brother anasikiliza watu.
Mpaka saa hizi mida ya night bado yupo tu.
Yupo hapa hivi. Lakini kuna wasanii wengine hapa na shoot tunaondoka tu.
Mbona kuna watu wanasema kuwa ukifanya collab na Follow afu mtu wa siku unafika location anakataa, yaani anakuwa anasumbua sana kupatikana, anakuwa anapatikana kwa nadra sana. Kwako haijatokea hilo?
Mimi kwangu haijatokea kwa sababu ndo kazi yangu hivi, naona yupo hapo, nasikia yupo, kwa hiyo haijatokea hiyo.
Neno moja basi kwa kazi yake na kwa fani yake hii hapa.
Mimi namuombea Mungu sana azidi kuwa hivyo na azidi kutusua.
Basi kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Sadi TV.
Wazidi kunisupport, wazidi kuwasupport Sadi TV kwa sababu ni TV ambayo inafanya vizuri hapa kambini. Kwa ndo hivyo.
Bana, asante bana.
Nashukuru.
Mwana Mwandete kijana ameongea mambo mengi, ameweka kila kitu wazi. Wewe kama wewe, baada ya kuona kijana anafanya kitu kama na hichi, kitu gani ambacho uliweza kumsaidia zaidi ambacho kinaweza kumjenga yeye kama vile usia ambao anaweza kubaki nao kwako?
Ya, brother, mimi napendaga msanii ukitaka kufanya usanii, jua kazi yako ya usanii. Kwa hiyo ukiingia kwenye kazi ya music ujue unafanya muziki wako una maana gani, una malengo gani. Kwa hiyo mimi na imani kwa hii kazi moja udogo. Kama mimi nimeshika challenge TikTok na YouTube, ni akiposti mimi nijue ananiambia bro nataka niposti siku, akinitaarifu siku ya kuposti bro, dogo atatusua. Lakini akishinda kunitaarifu itakuwa ni vigumu mimi kusambaza. Maana maji ni kama audio aliposti mimi sijui. Ilifika kipindi nishaona ishakuwa siku tatu midogo wao umepostije hivyo. Akasema bro, so nikapost kama ni yani sikuishika sana, nilipambania sana TikTok. Maana sasa hivi TikTok ina channel za kutosha. Ya, na imagine video ikija, maana imani yani simu yangu hapa imechukua baadhi ya nani ya vipindi vya location. Kwa sababu mimi nikiweka kwenye YouTube yangu afu ni taarifu siku ya posting ya video. Bro ni unyama.
Bana, kuna comment ambazo zilitamba mtandaoni, watu wakasema sema mtaani, wakasema kuwa kwa nini watu wasimuigi Follow, anaga zile za kusema amejinyonga, anaga zile kiki za kusema kuwa amezikwa kwenye jeneza. Inatokana na nini mpaka vile vitu vingine wenzako wanakuwa navyo lakini wewe haunaga vitu kama na hivyo?
Baza mimi waga sana sipendagi kwanza maisha mafupi. Kwa mimi sipendi niingie kwenye jeneza afu mimi sijafanana hata kufa sasa hivi.
Jamaa.
Wala mimi kufanya zile kiki zingine za hapana bro. Mimi yani nafanya muziki wangu ni hela. Sifanye muziki kwa ajili ya kutaka sifa sana. No, sifa ninazo. Sasa nataka nipate hela. Kama ni sifa nadhani hapa kempu wengi wananifahamu. Kongo na wapi wengi wananifahamu. Sasa sitaki tena ile jina wanifahamu sana. Sasa hivi natafuta sasa hela. Sasa hadi niingie kwenye vipindi vingine bro, hadi hata nakuta hata mama yangu Mungu ananiona.
Bana.
Mwe inashindikana. Mimi sipo huko brother.
Bana, hapo hapo watu wanasema hivi, Follow akija kutokea mtu, sawa, manager akaja akatokea, mfano Blaza D. Blaza D akaja moja kwa moja na pesa, kwa sababu Blaza D mtu mwenye pesa zake. Ukienda Instagram ukiandika Blaza D utamkuta, ukienda TikTok Blaza D utamkuta, ukienda YouTube Blaza D utamkuta. Akatokea na hela zake akwambia eti nataka kufanya kazi na wewe, utoke kwenye management yako kwa sasa, jinsi ulivyo na waka una shine, unaweza kubali kweli?
Brother, mimi sijui unaweza nipatia milioni ngapi nikaacha mtu ananipatia buku. Unaweza kunipatia milioni 5 kwa siku au kwa miezi mitatu, mwisho wa siku kanitupa. Lakini ananipatia buku kila siku bro, bado ananishika mimi namsupport muda wote.
Unajua kwa nini ilitokea hivyo? Walikuwa sema kwa sababu walikuona ghafla ulitoka kwanza ukaanza kufanya kazi zako wewe, wakafikiria eti kwa ni pesa ndizo zimekutoa kwenye kundi moja kwa moja na kufanya kazi zako.
No.
Hicho kitu watu walikuwa wanadadisi sana. Ndio maana nilitaka niongee hapo ni kidogo nikusikie, je, ni kweli maneno ya watu au ni wanajiundia tu?
Hapana, kwa sababu tuseme ni mkataba ambao nilikuwa nimeuandika, walikuwa wanauvunja kidogo. Mimi nikaona hapa wananikosea, bora ni stop. Baada ya kustop isitoshe nimerudi kwa mkataba umeandikwa upya, nafanya vizuri. Kwa sasa hivi nafanya vitu viwili. Nafanya tu music isitoshe nafanya YouTube yangu mwenyewe naibeba. Sasa hivi ipo K4 kama unaifuatilia. Kwa hiyo yani popote mimi napata hela sehemu yoyote. So music ikinitupa mimi mwenyewe najibeba.
Bana, basi neno la mwisho kwa mashabiki wako pia na mashabiki ambao wanamsupport Udogo na bila kusahau mashabiki wa Sadi TV.
Mimi nitasema kwanza kuhusu Follow, nadhani wananitegemea hapa nyumbani na wananipenda na mimi nawapenda.
Ndio.
Wafanye kwanza kunisubscribe kwenye YouTube channel yangu Follow Bugatti OG, pia Sadi TV pamoja na dogo hapo Simon Keki. Nadhani hii ni mojawapo wa kazi ambayo najua naenda kumtambulisha dogo. Nadhani kama niingia naye studio audio mpaka video sasa hivi nipo naye, ujue nimeshaona kwenye dogo kuna kinyota fulani ambacho kinatakiwa kisimame. Na baada ya kuposti video naona simu zitakuwa nyingi kwa sababu dogo nadhani atapata umaarufu. Yeah.
Asante. Bale, Tushapiga mastori na wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani, bila kumsahau Chipukizi ambaye anakuja kwa kasi kubwa sana mpaka anakubaliwa na msanii mkubwa hapa home, na si mwingine ni Paul Mate.
Tei.
Bana, acha nikwambie, naitwa J4G kijana ma Tanzania. Bye.